Bibi,
Niambie kakaangu mimi.
yaani kuna ishu moja hivi inanichanganya sana akili rafiki yangu.
Ishu gani hiyo tena? Hapo ndo umefika mimi dadako. Mimi hamna ninalolishindwa. Mimi kila kitu kwangu pambe, niambie tu.
Yaani hiyo tangu asubuhi nafikiria hii issue nimwambie nani, lakini nikaona kabisa hapa naweza nikapata ufumbuzi.
Ehe.
Ishu gani?
Yaani shida yangu kubwa, kuna mshikaji mmoja kanitapeli. Sasa kila nikienda hivi wapi, kila nikipambana naye wapi, ananichukulia easy sana.
Eh.
Sasa nikasema ili nifanikie hili jambo, hebu ngoja niwashirikishe wadau. Hatuwezi kupata mganga yoyote mzuri ili huyu mtu tumchemshe, yani achemke mpaka alete hela yangu.
Yaani kusema kweli udugu wangu, mimi sikudanganyi, sikuofisi kwa ndafii.
Eh.
Waganga wapo, lakini waganga wa siku hizi imani sina kwa kweli. Wengi waganga wanataka hela nyingi.
Kwanza wanafikiri siku hizi hapa Dar kuna waganga? Hamna mganga hapa.
Eh. Tena.
Wote wanaamini wanaona tu matapeli.
Sasa nitasaidika wapi?
Waganga wapo huko mkoani, unawafungia safari huko, waganga wakali sana wazungumzie.
Kweli.
Unakutana na mganga huko mweusi ti, mweusi kama mganga kunjwa.
Eh?
Hao ndio waganga kweli.
Hao ndo waganga. Mganga akikuchekea hivi meno yake yanatisha, meno ya njano, hajapiga mswaki. Dar es Salaam kuna waganga, mganga anajichubua,
Kwa hapa mjini?
Hata mimi wewe
Eh?
mganga anajipuliza perfume anapaka mkorogo.
shogangu
Huyo mganga kisaga lubwagu.
hamna kweli.
Lakini mbona watu wanasema wapo na wataalamu vizuri tu.
Kwa hapa da, hapa da.
Eh.
Da bwana, mna waganga.
Kwa Dar es Salaam
Eh.
Moda sikia leta kichwa cha mbuzi.
hamna mganga.
Eh.
Maana jogoo mweusi, jogoo mweupe kaniki, matokeo yake hela unalia na jambo lako ufanikishi. Mimi naona mganga ni Mungu. Wewe shogangu unasemaje?
Unapiga za uso. Hapa hamna mganga, yani huo ndio ukweli.
Kwa hiyo ukienda vibaya unashangaa tumepigwa hela yako tu basi.
Unapigwa hela yako. Mimi kiukweli, mimi nishasafiri, nishasafiri mpaka njia za maji.
Eh. Eh.
Nishaenda kwa waganga, waganga nawajua vizuri.
Kweli?
Eh.
Milimani huko. Ile ninavyokuambia kuna vitu hapa vinapumua.
Eh?
Ndani huko, ndani kwangu.
Eh. Eh.
Na vitu vinapumua, nafuga huko vichwa vya ng'ombe, vichwa vya kondoo.
Eh?
Mimi najua mambo, mimi mtaalamu wa mambo mwenye sifa na majigambo.
Eh.
Ndio maana nawaambia hapa Dar es Salaam hakuna mganga. Watu na mambo yao, ndege na viota vyao. Mimi hapa Dar es Salaam sema na mganga.
Eh.
Mimi na hakuna kuniloga. Ndio nasema hivyo. Mimi mdomo wangu uko wazi, yaani mdomo wangu mimi haujavaa chupi kabisa. Hapa Dar es Salaam hakuna waganga. Nyinyi nabisha nini? Mimi nawajua waganga mzuri.
Ndugu yangu, waganga wapo, wapo, wapo.
Utarogwa, utageuzwa mdomo huo.
Nani wa kuniloga hapa town?
Hapa mjini?
Nani?
Eh?
Punga kama punga, nikisema nimesema. Wewe.
We, mjini hapa wapo.
Kaka, mimi nakwambia usiende kwa waganga wa Dar es Salaam. Wewe kama unataka mganga ishi na watu vizuri, wakuambie machimbo yako wapi.
Punga sese, punga sese.
Sema shida moja.
Shogangu. Kuna shogangu aligeuza mdomo kwa ajili ya mdomo wako huo huo.
Hivyo hivyo.
Hivyo hivyo.
Mganga mweupe, mweupe, mganga anang'aa, mweupe ti, wewe mganga, hamna mganga hapa Dar es Salaam. Mimi nawaambia.
Haya.
Uwezi ukawajua, ndo uzuri, uwezi ukawajua. Yaani mtu anaweza kashangaa, mtu yupo busy na shughuli zake, lakini kumbe bonge la mganga.
Kweli, kweli.
Sasa kuwajua kwamba ndo huyu mganga ndo shughuli sasa. Wewe unaposema hawapo.
Na pia shoga yangu, kuna waganga wengine hawataniwi. Mzani yeye kumbe siye, kumbe ndio yeye. Mdomo huo utakuponza. Hey.
Sawa, nyinyi kama mnaamini hivyo, nyinyi aminini hivyo tu. Lakini mimi kiukweli, waganga weupe weupe hawa Dar es Salaam, mganga unakuta mweupe tena.
Vipi tena? Kaka unamjua huyo? Mbona ondoka na mchanga wake?
Mbona kachukua mchanga wangu?
Huyu jamaa namjua. Huyu jamaa namjua.
Unamjua huyo? Mjui.
Huyu jamaa anakaa mtaa wa hapo nyuma, namjua vizuri na anamzungumzia watu wengi kwamba ni mganga. Sema mimi simuamini.
Hey, umekwisha punga sese.
Watu wanasema ni mganga mzuri ila simuamini.
Punga sese umekwisha. Kachukua unyayo wako.
Sasa mbona kachukua unyayo wangu?
Alafu sasa watu wabaya huwa hawaongei. Za kwao ndo pigo kama hizi tu. Akifika tu yani ni vitendo. Sasa huyu jamaa mbona kama yupo serious sana?
Yaani
Kwani yule mganga yule mkali au sio mkali kwanza? Hata kama kachukua unyayo wangu sawa.
Yaani issue ipo hivi, kwa wanapoongelea mtaani pale ni mzuri haswa. Ila sasa mimi nilikuwa nahofia kwa sababu si ananijua sana. Anaweza akanifanyia mambo meusi, lakini watu wanamwamini
umeatimba shoga yangu. Mdomo wako umekuponza. Nilikwambia punga sese, punguza mdomo, kuna wengine wanajua.
ni mkali jamaa, nasikia.
Wewe ukijua vya hivi wenzako wanajua vya hivi.
Mganga huyu.
Yule ni mganga.
Toba, umekwisha.
Mganga haswa.
Shoga yangu punga sese umekwisha, umekwisha. Safari hii shoga yangu umekwisha.
Oya, mganga haswa. Huyu lakini mimi unajua simwamini amini. Ila lakini kwa mshikaji mmoja ananiambiaje? Huyu bonge la mganga, yani bonge la mganga.
Hey.
Ila sasa ndio hivyo.
Kwa hiyo ataloga au?
Huyu unaweza akashindwa mambo mengine, lakini kwenye kuroga akashangaa kafaulu.
Unauliza tena.
Ah, wewe aniwezi, ataniwezea wapi? Yaani mimi nawaambia.
Wewe tena. Wewe tena mwenye vya kupumua vyake sasa.
Kwanza yule ndo waganga wenyewe nilikuwa nawaambia hao.
Yangu.
Na vitu hapa vinapumua. Ah, ndo waganga nawaambia. Kama unamfahamu unasema yule mganga. Ah, ndo waganga naambia. Ah, sawa waganga matapeli. Mganga mweupe yule anajichubua yule anapaka mkorogo.
Yaani shida ipo hivi. Yaani mimi yule namjua. Ila unajua waganga wa karibu hawa huwezi
Pwete lea pwete. Siogopi dudu wala mende. Yaani mimi siogopi jini wala jabali wala siogopi kigagula yeyote.
wewe huyo sema.
Niambieni lakini jamani. Kaka akisema sawa unafahamiana naye vizuri.
Yaani ni mganga mmoja mzuri.
Kaka sikia, mimi Mpunga Sese namjua vizuri.
Wanamsifia.
Popo kanyambingu.
Shoga yangu, namjua vizuri, mtakesha tuondoke zetu. Shoga yangu, mdomo wako umeona ulivyokutokea puani eh? Kwa heri.
Anaona mdomo kama anataka kuniponza.
Bado. Yaani wewe niamini ninachokwambia. Huyo jamaa mzuri.
Na mimi namuona kama na mipetepete hapa yule mganga yule.
Mzuri. Bado endelea kuongea.
Mungu wangu. Kwani yule mganga mkali au sio mkali?
Yule, subiri kwanza.
Tuenzetu.
Niambieni kwanza.
Subiri kwanza. Subiri.
Popo kanyambingu. Kama baba subiri kwanza. Huo unyayo wangu unaupeleka wapi? Huo unyayo wangu si umeuchota pale unyayo wangu umeupeleka wapi? Nimetoka huko yani nimetoka Nduki. Huo unyayo wangu unaupeleka wapi? Na hapo umechukua unyayo wangu tu pale hujachukua unyayo wa watu wengine.
Baba, samahani kidogo, sawa? Huu ni mchanga sio unyayo kidogo, sawa? Na wewe umesema uogope waganga wa Dar es Salaam kidogo. Huu mchanga yaani sika nusu sika robo kidogo, sawa? Nina kazi nao kidogo. Tena nina kazi nao kubwa sana kidogo. Wala usio na hofu kidogo. Nataka nikajaribu mambo yangu fulani je, yatakaa sawa ama vipi kidogo?
Ah, sasa unajaribu kwenda kwenye unyayo wangu jamani. Usinifanyie hivyo babangu.
We mama, sikiliza kidogo.
Haya mambo yanazungumzika. Hatusifikie huko.
Wewe umesema
Hivi vitu vinazungumzika ndugu yangu. Bwana mkubwa, mtaalamu wangu mwenye swala majigambo.
tulia. Usiwe na pressure kidogo, sawa? Wewe umesema kwamba waganga wa Dar es Salaam waogope kidogo.
Waganga wapo da, wakali tu.
Sasa ngoja sisi tukuroge kidogo, sawa? Hawa kijijini hao wenye meno ya njano kidogo, sawa? Watakutibia kidogo.
Basi babangu, waganga wa Dar es Salaam wapo.
Wewe niache kidogo.
Usinifanyie hivyo bwana babangu. Wewe tufanye tu yaishi.
Dada, samani kidogo. Naomba uniache kidogo.
Bwana mganga. Wewe najua ni mganga mkali na washaniambia wale mashoga zangu kwamba ni mganga mkali. Wewe unyayo wangu tatizo unyayo.
We samani kidogo. Naomba niache kidogo. Nataka nikuoneshe kwamba sisi ni mafundi kidogo, sawa? Naomba uniache tena, utulie kidogo.
Ah, kutulia mimi natulia mganga. Wewe unafikiri tena mtaalamu wa mambo mwenye sana majigambo, gwiji wa magwiji mwenyewe. Wewe tufanye tu yaishe jamani mganga.
Sasa mama, unajua mama unanichelewesha. Sasa ngoja nikwambie kidogo, sawa? Hapa kidogo naenda kutafuta chungu kipya kidogo, sawa?
Mganga.
Tena natafuta na mwiko ambao mpya kidogo. Natafuta na jiko langu, na udi pembeni, na ubani kidogo. Nachinja na jogoo kidogo, sawa? Yaani ule jogoo atakapokuwa anapapatika kidogo, na huku ule moto unavyoungua kidogo, sawa? Kile chungu kinavyopata moto, kinavyoteseka kidogo, mchanga unavyoteseka kidogo, ule mwiko utakapokuwa unateseka mule kwa moto ule kidogo. Mbona wewe utateseka hivyo hivyo kidogo?
Ah, mwenyewe naona hapa kabisa, naona yani hapo popo kanyambingu.
Umeona eh?
Naona hapo shughuli mapatana na mpoa fulu mashekula wima.
Mimi nitakupa nauli hao kijijini wakakutibia kidogo.
Ah, mganga bwana yaishe bwana jamani.
Naomba niache kidogo, sawa? Mimi nakuheshimu sana kidogo.
Mganga, yaishe babangu, mganga wa Dar es Salaam. Wewe ni mtaalamu mwenye sifa na majigambo yake.
Kulikoni tena Punga Sese shoga
Wewe tena.
Yaishe, baba
yangu?
Punga
Nisamee mimi babangu.
Punga Sese.
Wewe.
Kwa kulikoni tena?
Hebu muulizeni shoga yenu kidogo, sawa?
Si ndio wewe? Mzee, kwani shida nini?
Aje shogile, naombeni tu msamaha kwa mganga. Mganga anataka uloge uloga wa mchanga wangu, unyayo wangu itaka ukaange sijui kwenye chungu na vitunguu swaumu.
Eti.
Kwani mzee?
Jamani, anataka kunifanya nini mganga?
Kwani
Yaani iko hivi kidogo, sawa? Sika nusu sika robo kidogo. Unajua iliniuma sana kidogo anapotuletea sisi dharau kidogo, sawa? Sasa nataka nimuoneshe kwamba hapa mjini Dar es Salaam kidogo waganga tupo kidogo.
tulivyokuwa tunaongea muda ule pale?
Mtaalamu
Shoga yangu.
Hebu ngoja kwanza.
jamani mganga ndo anaondoka jamani, unyayo wangu na
Sawa, hata kama akiondoka usiogopi.
Shoga yangu, unakumbuka mdomo wako?
Si una vitu hapa?
Sasa una ile zinapumua kiunoni wewe.
niliwaambia na hapa ipo.
Si mara Kongo, mara wapi, mara wapi, wote unawajua waganga. Haya, unaogopa nini sasa?
Shoga yangu, mdomo umekuponza Punga Sese, mdomo umekuponza huo.
Wewe mganga yule, huyo mganga si wa Dar es Salaam, anakutisha
Kwa
Na shoga yangu nasikia yule mzee huchukui siku mbili.
nini?
Tajua mwenyewe.
Ah, jamani usinifanyie hivyo. Unajua maelezo yake iko serious yule.
Nilikwambia lakini.
Bado, bado.
Eh?
Bado.
Bado sijasema. Na nitasema.
Sawa.
Jamani tuende kaniombe msamaha.
Endelea tu.
Jamani mdomo umeniponza mimi mganga, mganga,